E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambao umechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na way back bwana, leo tuko na issue ambayo of course imeweza kuwa ni gumzo sana na ikiwa inahusu familia ya moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Zuchu. Zuno kwamba Zuchu ni celebrity ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika industry ya music kutokana na muda ambao ameingia kwenye game tokea aweze kutambulishwa kwenye record label kubwa ambayo of course imeweza kumfungulia dunia kwa vile ambavyo anataka. Na biggest issue hii bwana ni kutokana na kwamba so tunazidi kuona impact yake katika industry music. So leo kuna biggest issue ambayo inahusiana na familia na as you know kwamba yupo na mamake mzazi ambaye of course huyu naweza nikasema ndo mtu wa kwanza ambaye ameweza kumuinspire kuweza kujikuta ameingia kwenye masuala ya music, kufanya muziki na vitu kama hizo, kwa sababu mamake mzazi nikimzungumzia Khadija Kopa, of course ni moja kati ya watu ambao wameacha legacy kubwa sana haswa katika mziki wa taarab na wanazidi kufanya mziki wa taarab uzidi kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana kutokea hapa 255. So biggest issue bwana ni kuhusiana na mahusiano ya mtoto wake, nikimzungumzia Zuchu na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Na baada tu ya Zuchu kuweza kutease out kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz, imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni gumzo, imeenda viral sana na idadi kubwa watu of course wameweza kureact katika namna ambazo ni za kiutofauti. So watu wengi wakawa wanataka kujua sababu ambazo zimeweza kusababisha Zuchu kuweza kuachana na Diamond Platnumz ni zipi, na of course mamake mzazi wa Zuchu bwana, inaonekana kama vile ameanza kutoa baadhi ya vitu ambavyo of course kwake vilikuwa vinamkwamisha kuweza kuona kwamba mtoto wake afiki katika level fulani ambazo zinakuwa ni nzuri, haswa kwa sababu Zuchu kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz of course alikuwa na malengo yake binafsi. La kwanza ni kuweza kujenga familia na Diamond Platnumz kwa kuweza kupata watoto na vitu kama hizo, lakini nje ya hapo pia ni kuweza kuhakikisha kwamba anaolewa kabisa na kuwa mke wa kwanza halali kabisa wa Diamond Platnumz. That's why tumekuwa tukiona bwana akimremind so many times pindi ambapo anakuwa ako stejini akimhitaji bwana aweze kumfanyia wepesi na vitu kama hivyo, na mambo of course yanakuwa ni mengi sana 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 sana. Lakini mamake mzazi bwana amekuwa akipokea hizo kesi mara kadha wa kadha zikiweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba mtoto wake apendezwi na majibu ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimpa, lakini pia mambo mengi ambayo Diamond Platnumz amezidi kuwa nayo ambayo of course ndio anazidi kukwamisha hiyo michongo isiweze kukaa katika namna ambayo inakuwa imenyooka na vitu kama hizo. So mamake mzazi bwana wa Zuchu ameweza kufunguka kwa kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz of course ni mtu ambaye ni mzuri kutokana na kwamba anasaidia watu na vitu kama hivyo, ametoa opportunity nyingi, lakini kwenye swala la kimahusiano na mtoto wake ambaye ni Zuhura, bado hajaweza kumtimizia vile mahitaji yake ambayo amekuwa akihitaji, kwa sababu pindi kama akiweza kumkamilishia kuweza kumuoa au kuweza kumpatia watoto na vitu kama hivyo, hiyo itaonyesha userious kiasi gani kwamba ni mtu ambaye yuko serious. Vinginevyo basi ni kama vile tu anakuwa anamchezea na vitu kama hizo. So hii imetengeneza doubt fulani hivi kwa Zuchu kwenye mindset yake, na hii tumekuwa tukimwona akimremind sana. Hata kwenye siku ya Father's Day aliweza kuzungumza hili swala, lakini pia kwenye siku ya Happy Birthday ya Diamond Platnumz nikizungumzia Oktoba 2 aliweza kuzungumzia hili swala. So imekuwa ni moja kati ya sababu kubwa ya Zuchu kuweza kuachana na Diamond Platnumz kutokana na Diamond Platnumz malengo yake yako tofauti na vile ambavyo yeye anakuwa anafikiria, kwa sababu Diamond Platnumz tayari yuko na watoto, lakini pia yuko na wazazi wenza ambao amepata nao hawa watoto, nikimzungumzia mtu kama vile Zari the Boss Lady ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Vivyo hivyo kwa Tanasha Donna ambako of course ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So kwa upande wa Zuchu anakuwa anaona kama vile kuna namna fulani hivi hazijakaa sawa, that's why ameamua kuweza kujiisolate, kubaki tu na career yake ya music, especially age inazidi kwenda, imradi tu aweze kwenda na wakati na yeye mwenyewe apate watoto na kutimiza ahadi ambazo of course zinaweza zikawa ni bora sana kwake za kuwa mama bora zaidi hapo baadaye. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.